Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii ya kimataifa ya ukatili wa kijinsia ni azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake kwa kuweka mikakati ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Lengo la kampeni hii ni kuongeza ushawishi, kubadilishana taarifa na uzoefu, kujenga uwezo wa pamoja, matumizi mazuri ya rasilimali zinazopatikana na kuunganisha nguvu za asasi za kijamii katika kuhamasisha, kuelimisha, kukemea na kuchukua hatua kwa pamoja ili kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii. Hivyo, kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia inalenga kupaza sauti ili kuongeza uelewa wa jamii kuhusu athari hasi za ukatili wa kijinsia na njia ya kuondokana na unyanyasaji katika jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Tarime Rorya ni miongoni mwa mikoa inayotajwa kuwa na ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na mikoa mingine. Hii inaweza kuwa nadharia iliyojengwa na kuzoeleka kwa muda mrefu, lakini hali ni tofauti kwa wakati huu, kwani makosa haya yanaendelea kupungua siku hadi siku. Japo yapo baadhi ya makosa ya ukatili wa kijinsia ambayo yanaripotiwa kwa kiasi kikubwa kwenye mkoa huu ambayo mikoa mingine huenda hayaripotiwi kabisa. Tathmini ya makosa ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu inaonyesha kuwa jumla ya makosa 1099 yameripotiwa kwa mwaka 2024 ukilinganisha na makosa 1163 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho cha mwaka 2023. Hii ni sawa na upungufu wa makosa 64, sawa na pungufu ya asilimia 5.8. Aidha, makosa ya shambulio la aibu, kujeruhi, kutishia kuua, ukeketaji na kutelekeza familia yameripotiwa kwa kiasi kikubwa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana. Hii inachangiwa na wananchi kupata uelewa wa kutosha juu ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, hivyo kuanza kuripoti makosa haya kwa wingi kwenye vituo vya polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupungua kwa ukatili wa kijinsia katika mkoa huu kunatokana na jitihada za makusudi zilizofanywa na Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kuwa makosa haya yanapungua ama kuisha kabisa, jitihada ambazo zimefanyika kama ifuatavyo. Kuanzia mwezi Mei mwaka huu, mkoa ulianzisha operesheni maalum ya kutoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia ambayo ililenga kuyafikia makundi yote yaliyoko hatarini kufanyiwa ukatili. Operesheni hii hadi sasa imewanufaisha zaidi ya wanafunzi wa shule za sekondari 34,000, shule za msingi 41,000 na watu wazima wasiopungua 102,000 katika kata zote 60 za mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya. Mwezi Oktoba mwaka huu tulizindua kampeni ya kitaifa iliyohusu kauli isemayo tuwatambue kabla hawajaharibiwa, yenye lengo la kutahadharisha wanafunzi wanachuo wanaojiunga na masomo kuacha kuiga tabia zisizofaa kutoka kwa wenzao waliotangulia, tabia ambazo zinaweza kuzima ndoto zao na kuharibia mustakabali wa maisha yao ya baadaye na kuwaweka katika hatari ya kufanyiwa ukatili. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali katika jamii ambayo imesaidia kubadili tabia na mitizamo yao. Tumewajengea uwezo askari wa dawati la jinsia na watoto ili waweze kutoa huduma kwa weledi na kupunguza malalamiko kwa wateja. Lakini pia tumeshirikiana na wadau wengine ili kuunganisha nguvu ya pamoja katika kuifikia jamii, kufanya makongamano, bonanza na mikutano mbalimbali ya hadhara. Tumeendelea kufanya vikao na viongozi wa kimila na mangariba ili waweze kuachana na mila kandamizi zinazokinzana na sheria kama vile ukeketaji, ndoa za utotoni na mimba za utotoni, na badala yake wasimamie malezi bora kwa wanafamilia kwenye koo zao na kusaidia kutafuta suluhisho la migogoro inayopelekea mauaji na makosa mengine. Mheshimiwa Waziri, tumeendelea pia kutekeleza mradi wa Jirani Mwema kwa kufanya vikao na wenzetu wa nchi jirani ya Kenya kwa ajili ya kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia unaovuka mipaka kama vile ukeketaji, usafirishaji haramu wa binadamu, mimba na ndoa za utotoni.
Lakini tumefanya vikao vya uratibu wa wadau wengine wanaotoa huduma za wahanga wa ukatili wa kijinsia kama vile ustawi wa jamii, mahakama na madaktari ili kufanikisha mashauri ya ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kipindi cha ukeketaji katika mkoa wetu ambapo koo 9 kati ya 12 za Wakurya wanaofanya tohara na ukeketaji mwaka huu pia wanaendelea na zoezi hilo. Lakini kwa kutambua hali hiyo na kwa kuzingatia kuwa hii ni vita inayohusisha imani na mila na desturi ambayo sio rahisi kuimaliza mara moja, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali limefanya jitihada kubwa za kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo wanafunzi walio katika hatari ya kukeketwa, vikundi vya vikoba, makanisani, misikitini, mikutano ya hadhara, redio pamoja na michezo mbalimbali. Aidha, katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia katika mkoa, kwa kushirikiana na makao makuu ya Jeshi la Polisi, tuliandaa kambi ya maofisa, wakaguzi na askari 150 ambao ni watendaji wa dawati la jinsia na watoto toka mikoa yote Tanzania bara na visiwani ili kuongeza nguvu katika utoaji wa elimu na utendaji katika kipindi hichi cha ukeketaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, askari hao waliwasili na kupiga kambi katika mkoa huu kuanzia tarehe 1 mwezi huu na walianza kazi ya kutoa elimu tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu na wametoa elimu ya ukatili wa kijinsia katika kata 48 za mkoa wa polisi Tarime Rorya, shule za msingi 28, shule za sekondari 25, chuo kimoja cha ualimu, vikundi vya vikoba 5, minada 12, makanisa 43, misikiti 8, mialo 4 na vijiwe vya bodaboda 28 vilivyopo katika maeneo waliotembelea. Idadi ya wanafunzi wa shule za msingi waliofikiwa inakadiriwa kuwa ni 13,000, shule za sekondari 11,000 na watu wazima 96,000. Mada zilizofundishwa ni pamoja na maana ya dawati la jinsia na watoto na namna linavyofanya kazi, maana ya ukatili wa kijinsia, aina ya ukatili na madhara yake, namna ya kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia, mila zenye kuleta madhara na namna ya kujikwamua kiuchumi.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.